Haya, assalamu alaikum, assalamu alaikum mabibi na mabwana, kwa mara nyingine tena. Anayeongea hapa si mwingine ni yule yule dalali wenu Hakwea Hakwea. Assalamu alaikum mabibi na mabwana, kwa wale ndugu zangu Waislamu, kwa wale Wakristo, naomba tumsifu Bwana Yesu, Bwana Yesu asifiwe. Siku nyingine na mara nyingine tena, anayeongea hapa ni yule yule dalali wako Hakwea Hakwea, nakuletea nyumba hii hapa, nyumba kali yenye mazingira mazuri kabisa. Nyumba ina security fence, nyaya ya umeme na security fence, nyaya ya umeme. Nyumba ina kisima cha maji, ina vyumba viwili vitatu vya kulala, ina vyumba vitatu vya kulala, ina store, ina jiko, ina dining room, ina sitting room, ina kisima, ina choo cha nje, ina public toilet ziko mbili, ndani na nje. Nyumba iko katika mtaa kama unavyoona, mtaa huu hapa, mtaa mzuri kabisa. Nyumba umeona mtaa huu? Huu mtaa umenyoka moja kwa moja kama unavyoona kule, unaingia nao mtaa na vile vile unatoka nao huu mtaa kama unavyoona. Hawa ni majirani ambao unaona, hawa ni majirani kama unavyoona, majirani hao kama unavyoona, majirani safi kabisa. Mazingira yetu ambayo nyumba iko mtaani, nyumba iko katika mtaa mzuri kabisa yani. Hii nyumba naileta kwako kwa thamani ya milioni 55, mazungumzo mezani, milioni 55, mazungumzo mezani. Nyumba hii hapa hii. Nyumba ya kisasa kabisa, sio nyumba ya kukosa. Nyumba ya kisasa kabisa inaletwa kwako na dalali Hakwea Hakwea. Haya ni mazingira ya majirani ambao wamezunguka hii nyumba, ambao wamepakana na hii nyumba. Huu ni mtaa ambao umetulia kabisa, mtaa safi, mtaa hauna kurupushani, mtaa wenye mazingira mazuri, mdau wangu. Nyumba hii hapa hii. Kama unavyoona mdau wangu. Niko mazingira nje, kisha baadaye tutakwenda ndani. Nataka nikuonesha fremu ambao kama unaweza ukafungua Tigo Pesa, unaweza ukafungua kibiashara chochote kwa ajili ya mama nyumbani au kwa ajili ya hii frame unayoiona hii. Geti lake ni la kuslide kupeleka juu. Hii iko ndani ya nyumba hii. Hiyo security fence ni kwa ajili ya nyumba hii. Sasa tunakwenda zetu ndani ukapate kuona. Nimepaki ndinga hii hapa, majirani safi kama unavyoona. Nazungumzia nikiwa niko mazingira ya nje yote haya yanavyoonekana. Twende zetu ndani. Haya, naingia getini sasa hapa. Hapa naingia getini. Naingia getini. Ukisimama hivi kuna nafasi huku kama unavyoona. Nyumba hii hapa mda wangu kama unavyoona. Mwenyewe anaipenda nyumba yake kabisa. Hii hapa ni fire extinguisher kwa ajili ya emergency ya tatizo inapotokea. Kama unavyoona niko ndani ya nyumba, fire extinguisher hiyo hapo. Hii hapa ni frame ambayo ni frame hapo ambayo ulikuwa nimechungulia nje. Ukija hapa huku ni uani, tutapita tutaona kabisa. Hichi hapa ni kisima cha maji kama unavyoona. Kisima chetu cha maji hichi hapa. Ukiachana na kisima cha maji, hapa ndio mlango wa uani. Tunaizunguka nyumba kisha baadaye tutakwenda zetu ndani. Hili ni jiko. Jiko letu la nje, hapo juu panakaa sim tank la maji. Sim tank la maji linakaa juu hapo kama unavyoona. Sim tank la maji. Hichi hapa ni choo chetu cha nje. Choo cha nje cha hapa kama unavyokiona. Choo cha nje. Bostani. Hapa ni mahala pa kukoshea vyombo. Ukiachana na hapo unakuja kuna chumba hichi hapa cha nje. Chumba cha nje cha hapa, kama una kijana wako unamweka hapa safi kabisa. Ni ukitoka hapo, huu ni mlango wa uani, mlango wa uani. Nyumba ina milango mitatu hiyo. Nyumba ina milango mitatu. Hii hapa ni mlango wa kwenye gate emergency. Hii ni emergency, mlango wa kwenye gate kutokea uani huko kwa majirani. Shimo lake la choo ni hili hapa. Shimo la choo ni hili hapa kama unavyoliona. Kuna shimo dogo lile kule, kuna shimo kubwa ile hapa. Da jamaa, nyumba kajenga. Ni sana. Hapa nazunguka ndani ya fence moja kwa moja. Fence moja kwa moja na kwenda na kutokea katika hii frame nilikuwa nimekuonesha. Katika hii frame ambayo nilikuwa nimekuonesha. Nyumba yote unazunguka ukiwa uko ndani. Nyumba yote unazunguka ukiwa uko ndani. Sasa tunakwenda kuingia ndani moja kwa moja, mda wangu. Hii jikoni hapa sasa niko ndani ya nyumba. Jiko limekula tiles mwanzo mwisho, jiko safi kabisa.
Fire extinguisher nyingine kwa ajili ya ndani kwa ajili ya emergency. Hii hapa ni store. Hii hapa ni store kama unavyoona. Store moja nzuri kabisa kama unavyoiona. Ukiachana na store hapa jikoni, tunakuja hapa sitting room. Sitting room hiyo hapo kama unavyoona, kubwa kabisa ne. Sitting room ni nzuri kama unavyoona mda wangu. Sitting room nzuri kabisa, ni safi yani. Imenyooka, sitting room nzuri kabisa. Bei ni shilingi milioni 55 pesa za Tanzania. Ukitaka kujua nyumba iko wapi, tega sikio lako. Nyumba iko jijini Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, jimbo la Mbagala, kata ya Chamazi. Kumbuka service charge ni shilingi 30,000. Katika bei utakayokubaliana na mwenye mali, kumbuka utatoa 5% kumpa dalali Hakwea Hakwea. Hii ni dining. Dining kubwa kabisa na kama inavyoonekana, imekaa friji, imekaa sofa, imekaa kabati, imekaa viti, meza yenye viti vya watu sita. Hapa ni dining. Chakula kinatoka hapa jikoni. Kumbuka chakula kinatoka hapa jikoni kinakuja hapa dining room. Umeona mazingira mazuri kabisa. Yaani ni pakubwa, hadi sofa limekaa, friji kubwa limekaa. Kule nilikokuwa nimesema mwanzo, kule ni nini? Kule ni sitting room kama unavyoona mda wangu. Namba zetu za simu ni zile zile 0713966296, 0765507040, 0787966296. Namba zote za dalali Hakwea Hakwea. Umeona? Ukiachana na hapo, nasimama sasa katika corridor hii hapa. Chumba chetu cha kwanza, chumba chetu cha pili, vyumba vyote ni vikubwa isipokuwa kuna watu ndani. Chumba chetu cha tatu. Ukiachana na chumba cha tatu, huu ni ule mlango ambao nilikuwa nimekuonesha wa kutokea nje. Kile kule ndio kile chumba chilikuwa nimesema cha emergency nje. Hapa ni toilet nyingine ya ndani, toilet public ya ndani. Kumbuka vyumba viwili ni master ndani, vyumba viwili ni master. Nyumba hii hapa mda wangu, nikisimama hapa kama unavyoona mazingira mazuri kabisa ya hii nyumba, sio nyumba ya kuiacha mda wangu. Napatikana pale Facebook, Instagram, TikTok na channel YouTube ndipo ninapopatikana mda wangu. Asanteni, naomba niwashukuru. Endeleeni kunifuatilia dalali wenu Hakwea Hakwea, sina cha kuwalipa isipokuwa Mwenyezi Mungu atawalipa sana. One love, napenda Mwenyezi Mungu awabariki. Asanteni sana.